Serikali ya kaunti ya Nakuru imetoa wito kuwepo kwa usawa kati ya uhifadhi wa mazingira na haki za kibinadamu za jamii ya Ogiek wanaoishi kwenye msitu wa Mau.
Mkuu wa wafanyakazi katika kaunti ya Nakuru Gichuhi Njoroge amesema kaunti ya Nakuru imebuni mbinu za kuhakikisha msitu wa Mau umetunzwa vizuri bila kuathiri wanajamii wa Ogiek.
Mary Muturi ametuandalia mseto wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali humu nchini.
Gichuhi Njoroge alikuwa akizungumza mjini Nakuru alipomwakilisha Gavana Lee Kinyanjui kwenye mkutano wa kuzindua haki za jamii ya Ogiek na uhifadhi wa msitu wa Mau mjini Nakuru, haki zilizozinduliwa rasmi kitaifa na Waziri wa Misitu na Mazingira Keriako Tobiko.
It is high time actually that the county also comes up with a plan to start thinking around this issue, because by the end of the day, these communities that are in Nakuru, and with that background of the decision of the court in Tanzania and the other court orders you have talked about that have been generated locally, it's high time now that we also had a program to try and understand this dispensation.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Madhaithi, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, hii leo wameandamana na kulalamikia hali mbovu ya barabara kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa. Wakazi wa eneo hili wamelalama kuwa shughuli zao za kila siku zimetatizwa pakubwa, haswa sekta ya uchukuzi.
Shida yetu ni barabara, tunaleta maziwa hapa kwa Sakareri, tunaanguka, tunaumwa ni kiuno, miguu, tunaanguka.
Vitu kama boga, vitunguu zinaharibikia kwa mashamba kwa sababu hata hatuwezi karibu kufika kwa soko kwa haraka, kwa sababu sasa hata tukichuna vitu zetu, boga, vitunguu, inabidi sasa zinaharibikia kwa shamba kwa sababu njia hazipitiki.
Uchumi wetu umerudi chini kabisa juu boga inaharibikia kwa shamba, sukuma inaharibikia kwa shamba. Kwa hivyo tunataka tutengenezewe barabara juu tumedanganywa, MP ametudanganya, MCA wametudanganya, wote kila mtu ametudanganya. Sasa hata tutashindwa, tutasaidiwa na akina nani?
Hatimaye waendeshaji wa bodaboda wameandamana katika kaunti ya Migori wakilalamikia miundo msingi mbovu mjini humo na viungani mwake, huku wakiapa kutolipa ushuru kwa serikali ya kaunti hiyo. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Muturi.